Kashifiwa vikali na miungano mbalimbali ya wafanyakazi kwa kudinda kutia saini makubaliano ya kusitisha mgomo wa wauguzi na matabibu nchini, na huku muungano huo ukishikilia kwamba hautapokea vitisho vya wafanyakazi wao ya kufutwa kazi. Umedokeza kuwa tayari serikali za kaunti 10 zimejitokeza kuwa na mazungumzo ya kusitisha mgomo katika kaunti zao. Na Nok Lorraine na taarifa hiyo.
Huku mgomo wa wauguzi ukiingia siku ya 42 na hata baada ya baraza la magavana kudinda kutia saini makubaliano ya kuona mgomo huu umefikia kikomo, baraza la magavana limekashifiwa pakubwa na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU na kuagizwa kuchukua jukumu la kusitisha mgomo uliosambaratisha huduma za afya katika kaunti mbalimbali.
But Oparanya to say, "I will not pay," as if the government budget allocation, the money that comes from taxpayers, are his own personal money. That was wrong. It's unacceptable. And I want to ask the government to ask the chairman of the Council of Governors to take personal responsibility on what is happening.
Na iwapo baraza hilo haliwezi tatua mgomo wa wauguzi likidai ni suala la kitaifa, muungano wa wauguzi nchini umejitokeza na kusema kuwa kuwepo kwa baraza hili halina maana yoyote kwa Wakenya na linapaswa kutupiliwa mbali.
You are holding the position of the chair of the Council of Governors on behalf of Kenyans. And if you say that the Council of Governors cannot handle a national issue that is running across the country, then we do not see the justification to continue having this thing called Council of Governors. It must then be disbanded because it has outlived its usefulness.
Rais Uhuru Kenyatta mapema Jumatatu alielekeza lawama ya mgomo wa wahudumu wa afya kwa serikali za kaunti akisema serikali kuu imetekeleza jukumu lake. Miongoni mwa matakwa wauguzi wanayoyataka yatimizwe kabla ya kurejea kazini ni kupata marupurupu yao ya aina 4, kinyume na maneno ya gavana Oparanya ya kuwa wauguzi wanapata marupurupu aina 16.
It is wrong for the governor to say that we are getting 16 allowances. I'm a senior nurse. I'm getting only 4 allowances, 3 of which are allowances which are common to almost every public servant. The only special allowance I'm getting is a nursing service allowance. Where did the governor for Kakamega come up with those 16 allowances he's talking about?
Hata hivyo, muungano huo umeweka mikakati ya kuwa na mazungumzo na serikali binafsi za kaunti, ukisema kuwa kufikia sasa tayari kaunti 10 zimejitokeza kwa minajili ya kuafikiana ili kusitisha mgomo katika kaunti zao.
Already 10 governors have reached to us. They want us to have a county-based agreement based on what has been agreed at the national level. And I can be very sure that before the end of the week, we can have about 10 county governments signing a return to work agreement with this union, with the terms and conditions as agreed, and even if there will be a little modification, we will accept at that level.
Nano Cloren, TV47.